Ikiwa bado tupo kwenye kipindi cha usajili, inasemekana kwamba kwa asilimia kubwa zaidi uongozi wa Dar es Salaam Young African chini ya Rais Engineer Hersi Said wamefanikiwa kuinasa sahihi ya Nikson Kibabage. Nikson Kibabage ni moja ya mchezaji barobaro mwenye uwezo mkubwa sana wa kutandaza kandanda, mtazamaji. Ukitazama hapo kwenye picha ambazo zinapita hapo akiwa amevalia jezi ya Singida kabla haijabadilishwa jina kuwa Singida Fountain Gate. Kibabage ametokea kwenye klabu ya Mtibwa Sugar. Amecheza Mtibwa Sugar pamoja na Dickson Job, Kibwana Shomari na Abutwalib Mshery. Baada ya kucheza Mtibwa Sugar, Nikson Kibabage akaenda akapata fursa ya kwenda moja ya timu nje ya mipaka ya Tanzania na akacheza timu moja na Simon Msuva. Baada ya kucheza huko akarejea Tanzania. Baada ya kurejea Tanzania akaenda kujiunga na kikosi cha KMC, timu ya manispaa ya Kinondoni KMC, Kino Boys. Akacheza Kino Boys na baadaye akasajiliwa na timu ya Singida Big Stars kabla hajabadilishwa jina kuitwa Singida Fountain Gate. Sasa Nikson Kibabage anacheza nafasi ya ulinzi, lakini pia ana uwezo mkubwa wa kucheza kama winga wa pembeni kutengeneza mashambulizi. Endapo atajiunga na klabu ya Dar es Salaam Young African, kwa taarifa ambazo tunazo kwamba wameshamalizana na Dar es Salaam Young African. Akienda Dar es Salaam Young African anakwenda kukutana na marafiki zake wakubwa kwelikweli. Hapa namzungumzia Kibwana Shomari, Abutwalib Mshery golikipa wa Dar es Salaam Young African pamoja na Dickson Job. Na hivi ndivyo mpaka hivi sasa Nikson Kibabage kwenye mchezo wa tarehe 30 pale katika uwanja wa Jamhuri Morogoro, Nikson Kibabage yeye atacheza kwenye timu ya Kibwana Shomari akiwa amemkataa Dickson Job. Lakini wote hawa ni marafiki, ni wachezaji ambao wana historia nzuri sana ya maisha yao ya football. Kwa hiyo tusubiri tuone na Yanga wanakwenda kumsajili Nikson Kibabage kwa nini? Ni baada ya ripoti iliyoachwa na mwalimu wa Dar es Salaam Young African Nasreddine Nabi, aliliacha jina mezani la Nikson Kibabage, na uongozi wa Yanga kwa kuheshimu mawazo ya Nasreddine Nabi, na wao wakaona ni jambo jema zaidi wakamsajili. Sasa mtihani unaokuja mwingine baada ya wao kufanikiwa kumsajili Nikson Kibabage, mwalimu anayekuja kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young African ni Miguel Gamondi kutoka Argentina, ambaye ndiye kocha wa Dar es Salaam Young African mpaka hivi sasa. Je, atakwenda kumtumia Nikson Kibabage endapo ikiwa ni uhakika ama ni kweli Dar es Salaam Young African tayari wameshaipata sahihi ya Nikson Kibabage? Tusubiri kuona. Sisi kazi yetu tunaendelea kunywa mtori tu, nyama tutazikuta chini, mtazamaji. Ni jambo jema zaidi. Na